Nikiwa kwenye majukumu yangu ya kila siku kuhakikisha kwamba nakukulisha taarifa zote za kimichezo, wewe mtazamaji wa Mpenja TV, tuko kwenye maeneo fulani hivi nikakutana na mtu wa tofauti akaniambia, bwana, na jambo langu nataka nizungumze. Lakini kabla ya kumsikiliza, nikupe maneno mazuri kutokea K4S Security, mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security. Tunao pia Mapembe Lokago, mabingwa wa usafirishaji wa mizigo kutoka nchini China kuja Tanzania. Ukiwa una mzigo wako huko China unataka uje Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago. Wako pia Johnson Trader, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo cha Buguruni Chama. Nao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Police Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali, wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na sheli ya Big Mon. Nao pia GF Trucks, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, ni shabiki machachari pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Jina maarufu ambalo watu wanamfahamu anaitwa Masai Nyota. Kama unapita kule kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram, utakuwa umeshawahi kuona video clip zake tofauti tofauti. Masai Nyota, habari?
Msuti tu kwema.
Ni kwema kabisa. Ulikuwa unaniambia bana Latifa, Latifa na kitu nataka nizungumze. Hebu tuambie ni nini hicho ambacho nataka kutuambia?
Nilikuwa na unajua nilikuwa nakutafuta sana Latifa hapa na kutafuta tu nikwambie kitu moja. Hii kitu ni kwamba nipewa saa, zawadi ya saa na Mayele kwenye uwanja ya nini ya ndege kule airport. Kama unatoka Gongo ya Ndopo unakuja hivi, kama unakuja Kingunguti hapa. Bonge ya Ngoto, eti bonge ya Ngoto.
Gongo la Mboto.
Ya hiyo hiyo ambayo unasema sasa. Sasa pale nikapokea Yanga. Makati wanatoromoka kwenye ndege, ile gari inakuja hivi, nikakimbilia ninasikilia bango. Ile bango nipewa na Wamasai wenzangu kwamba niseme, nimepewa maneno. Enda ukatusemee kwa Mayele. Nimeandika pale nani Mayele na Wamasai damu damu Yanga bingwa. Sasa nitokea na ile bango hivi, Aucho eneona ikaita Mayele ikasema kuja one mtu, nani ndugu yako huku. Mayele inakuja pale ro enenipa hii hapa. Saa hii hapa. Sasa enenipa Mayele.
Hii saa amekupa Mayele hii.
Sasa mimi hii saa newasa ikakuwa inawaka tu. Juzi inasimika, haiwaki tena. Sasa nikasema ama inatumia damu ya Mayele, ndio nikasema niseme na hii nani Mpenja TV inaweza ikanisaidia kumtafuta Mayele. Mayele kuje inisaidie kuwasa hii saa.
Hii Masai si unabonyeza hapa au hapa hujabonyeza hapa?
Ninebonya nikataka nipeleke kwa fundi, sema nishindwa kwa sababu hivi wiki ambayo imepita hapa simu yangu ilisumbua, nikapeleka kwa fundi, inichukuliwa hela, kumbe ilikuwa ni vocha ndio imekwisha. Sasa
Yaani kwamba simu ilikuwa imezimika, ukapeleka kwa fundi.
ndio. Haijazimika, ilikuwa tu nikitwanga haiendi. Kuna kamama kamoja kanasema kwa ongeza sijui nini, nikapeleka kwa fundi kujaribu, akaniambia tembea tembea, unajua mambo ya Salama, tembea urudi. Kusunguruka sunguruka kurudi, nikachukuliwa 20,000, kumbe ni vocha ndio ilikuwa imekwisha. Sasa leo kuona saa Mayele imenipa imekataa kuwaka, nikasema nimtafute Mayele, ndio kuona wewe tu hapa, nikasema niongee na wewe useme kwenye hii Mpenja TV ni Mayele kuje nisaidie.
Kwa hiyo Masai, saa hii umepewa na Mayele lakini imezimika na hujui inawaka vipi. Unataka Mayele mwenyewe akwambie nini kitasababisha iwake tena.
Wake kama ni kuwasa na kiribiti, nichukue kiribiti ni wase tujue moja.
Sasa ukikuwasha na kiberiti si unaiunguza tena?
Se inaungua?
Kiberiti unachoma.
Sasa ninamsubiri mwenyewe kama nijue tunafanyaje fanyeje, unisaidie.
Sawa, mi ujumbe nitaufikisha. Nadhani Mpenja TV atakuwa anaiangalia. Ujumbe utafika kwa Mayele, atuambie saa inawaka nini.
Ndio.
Masai kumbe ni shabiki wa Young Africans kitambo tu.
Tangu makati nilikuwa kitoto kidogo na hata mpaka leo hata watoto yangu yote ni Yanga.
Sasa wanasema Yanga na nyekundu tofauti. Umevaa shuka nyekundu.
Na nalia, hii ni kilio, nimevaa hivi kilio yangu kwa JSM. JSM anisaidie tu kunisonea suka ya njano ama ya kijani ishonwe. Nikue nikivaa hiyo na ikue imeandikwa Young Africa Sports Club. Nina
Hii umetoka nayo wapi? Kule Longido?
imetoka na engagement Simanjiro. Nikapita naye mpaka Ujoro, nikaja hapa Mbauda, nikuja naye sasa Salama, nakaa naye kwenye kasi yangu.
Sawa, tuelezee kidogo ile siku ya sherehe ile. Umesema umeanzia airport mpaka kufika hapa. Ilikuwaje kuaje hapa njiani?
Kwa kweli ilikuwa ni starehe mzuri sana sababu watu ilikuwa inabanana kama njiti ya kiribiti. Kuanzia ile kwenye ile daraja inabeba daraja ingine, barabara inabeba barabara ingine inaitwa Fugare. Fugare. Tunapita hapa Fugare, watu wanasamilia ya chini, ya chini na samilia ya juu, na yote ni njano na kijani. Mimi tu ndio nilikuwa na hii hapa na ile bango yangu, nikasema ni lazima niende paka kwa hapa wanaita Simbasi. Kufika Simbasi pale tukakuta wale wenzetu wa mikia wale. Manara haijafanya mchezo bana, inatoa ile kikombe hivi. Hoya, makati inanyanyua ile kikombe. Na wenyewe katoa ya kwa mabosiki. Ikafanya fanya hivi, nikasema hii inatoa kopi. Kama ile siku ile tunaichukua Zanzibar pale ya matubusi. Ni matubusi, kikombe ya hiyo sasa.
Mapinduzi Masai. Sema mapinduzi.
Matumbu ni ngumu kusema.
Mapinduzi.
Itatukanisha, lakini hiyo mimi naweza kama kusema hiyo. Sababu siku ile sisi inachukua tu hapo Zanzibar. Pa! Wenyewe wakaona Onyango pale inapewa ile ya meni mecho mechi, mani mechi. Kupewa ile milioni yake wakachangiza ile. Wenyewe nao wakatengeneza mashindano yao na kikombe ya kwao. Sasa na juzi sisi inapita hapa na ya kwetu original, wenyewe wakatoa ya kwao kule. Pye! Tukaenda Jangwani, tukakamilisa. Mimi nasema ile safari yangu naanza kule mpaka Jangwani. Kwa sababu mimi napenda Yanga. Na mimi ni Yanga na naomba GSM nisonee suka ya njano ili niweze kudumisha vizuri, nitupe hii nyekundu. Na sasa hivi nina zawadi naandaa kwa sababu ya Mayele
Kabla ya kusema ni zawadi gani, kwenye lile bango umesema umeandika Mayele na Masai damu.
na Wamasai damu damu, kwa sababu sisi Wamasai tunapenda sana Mayele.
Kwa nini?
Na hata pale airport nilikuwa na wenzangu ambaye nisingira kwa nyuma inabonyeza ile inapuliza ile fye, makati mimi nisika kibango na wenyewe napuliza.
Vuvuzela.
Fusela hiyo ndio ilikuwa inapuliswa puliswa hapo.
Kwamba Wamasai kule Arusha kule, yani na Mayele hamwambiwi kitu.
Tena hii ukoo ya Moleli ndio ilikuwa inaniambia kwamba tuende, na ilikuwa na rafiki yangu ingine naye anaitwa Lumayana, na yenyewe inasema tuseme, na ilikuwa na jamaa rafiki yangu moja anaitwa Juma Papa Promofeti ya na yenyewe kwa harusi akasema saidia kusema hiyo maneno peleka kule kwa Mayele. Nikasema sasa tuende kwa Mayele tuseme. Sasa makati nakuja nifika hapa Salama, kuna kijana moja hivi inaitwa Omi 4K kaniambia kwamba ni wewe ungana itafute tafuta hii Mpenja TV. Ukifika kwa Mpenja TV itasaidia wewe kuweza kuwakilisha hii maneno. Ndio mimi nikapita kwanza siku ile hapo sijakuona hata sijui ulikuwa wapi, ulijifichana wapi.
Mimi nilikuona.
Uliniona pale makati nikatisa, lakini nilikuwa nakutafuta sana. Leo ndio nikasema nikuje nikupate hapa.
Kwa hiyo umefurahi.
Nifurahi sana leo, roho yangu nyeupe. Na hata hii shuka ilikuwa kuna makati ilikuwa ni mimi nilikonda sababu Yanga ilikuwa inakosa ile kikombe. Sasa
Ile misimu minne ambayo Young Africans ilikuwa inakosa ubingwa ulikuwa unakonda Masai.
nikonda sana. Sasa juisi ambaye nichukua hii nani roho yangu nimerenyeta sana, na Masai yote inasema inapenda sana hiyo.
Siku ukipata nafasi sasa, kwa sababu kile umekutana na Mayele lakini hamkupata nafasi ya kuzungumza. Sasa hivi unakutana naye ana kwa ana, nini utamwambia?
Mimi siku ya kukutana naye nitasema kwa kitendo, sio maneno.
Utamfanyaje? Ya hivyo vitendo.
Hii Mayele unajua siku ananiona pale ijasema maneno tupu, inasema kwa kitendo, ikafungua saa yake na ikanipa. Na mimi naenda kule makati nirudi nikaa nisikilia niandaa zawadi moja mzuri ambayo inakuwa hiyo ni wanasema ni nini ile safari rice ya kwangu wenyewe, siambii mtu.
Surprise.
Hiyo hiyo sasa. Nataka siku hiyo ndo ni kabisi Mayele, na nataka Mpenja TV kwe hapo ione vile ambayo mimi na makati na kabisi Mayele ile zawadi.
Mayele anapenda sana kuimba na kucheza. Pengine hakuna nyimbo ambayo labda umeandaa ili umuimbie Mayele.
Kwa tu ni wimbo ya kijana kidogo fulani hapa inasema ni huyo huyo.
Ni huyo huyo, hebu imba kidogo.
Yeah. China nini nini, Mayele ni huyo huyo, sijui ukitaja ile ingine sijui nini na nini, mstari imepotea, sijui niimbe nini, ni huyo huyo. Alo.
Sasa hapo atakuelewaje?
Ni mimi tu mstari imepotea ile ya kuimba, lakini nitaenda nisikilize msuri kwa simu yangu, kwa sababu na simu yangu moja ya kubonya bonya ile nasikiliza baadaye ile ni huyo huyo.
Ile style ya Mayele unaiweza?
Mayele nagwesa sana tena, si hapa hivi alafu nikiweka hapa, nikifanya hivi nikiweka hapa alafu ni hapa, ni hapa.
Hebu fanya.
Nikutetema tu kama tunapigwa faribuleseni.
Tena hiyo staili unajua inasaidia.
Inasaidia nini?
Kama kule pahala kuna baridi kama Arusha kule kwetu, ukienda Ngesimeti unaweza ukabandua barafu kwenye kwapa makati ya baridi kama hii. Sasa baridi ikikuwa na kupiga wewe, ukikaa hivi. Watu mtu akiuliza unatetemeka, unasema hamna, ni Mayele tu. Ni Mayele style. Na pia unaweza kuziba hiyo maneno. Mtu asijue kama wewe hata
Yaani kwamba unatetemeka lakini unasema Mayele.
nasema ni Mayele tu hii.
Kumbe Mayele anasaidia watu.
Inasaidia sana kuficha ficha maneno usionekane kama ati we sio uwezi kuzoea baridi. Maana kule kwetu kienda Ngorongoro uko juu kuna baridi, hata unaweza ukalia machozi ikatoka chenga chenga kama ya mchele inaanguka chini hivi. Ni baridi tu.
Sawa. Young Africans imechukua ubingwa wa ligi kuu. Wana mchezo wa fainali ya FA dhidi ya Coastal Union. Unauzungumziaje?
Anasema wale Watanga wataendelea kutangatanga na sisi tutaendelea kufuruta ubingwa, tutaendelea kufunga tu, hatukubali pale. Tutanyang'anyana hiyo mpira mpaka kiatu ibaki uwanjani, mtu etoke, ama ni soksi itoke kiatu ibaki.
Kwenye hiyo fainali.
Kwenye finali ni lazima ieleweke. Ni lazima ieleweke.
Yaani mpira
Soksi itoke kiatu ibaki. Lakini watu ya Tanga itaendelea kutangatanga huko, wale wakina Mosie, si hiyo unasema hiyo? Osie baba mwinuke sese ya hokaya, ndio hiyo Wasambaa watarudi kwao.
wanasema hawawezi kukubali kufungwa mara mbili. Mmewafunga kwenye ligi huku hawawezi kukubali.
Kiporo inaliwa hata ikiwa ni poa. Sisi tunabonyeza tu. Hatukubali. Sisi tunabeba hii kikombe hapa, ni heshima kubwa sana. Hata wale watu ya mkia wale wanasemaga wenyewe ni Saidi ya Saidi, sasa hivi wanetulia kimya. Coast ndio isumbue sisi. Wasambaa watasambaa. Mwaka hii Wasambaa watasambaa, Watanga watatangatanga, lakini Yanga ni baba ya mchezo.
Simba unaizungumziaje?
Yenyewe nikisema kama kuisemea tu. Wanasema wana mtu mmoja pale wanaita Sako, wanasema ina sakasaka. Haiwezi kusaka ile. Na tutachukua ile Mosironi tunatupa huku kwetu.
Yaani kwamba mtamchukua na wewe Sako mwenyewe.
Ile Mosironi. Ile nafuga ndefu kama barakoa.
Morrison.
Hiyo sasa. Ilikuwa na tetesi. Tutachukua tu tunarudisha huku. Wenyewe walichukua tukaachia tukasema enda naye. Lakini inaenda kule inasimama juu ya mpira na inafanya tu inacheza kule, wenyewe wakaona kama ndio wanatusidi mpaka leo. Lakini pamoja na tunewapa hiyo, mbona sisi tunachukua ubingwa na wenyewe hawajapata? Wataendelea kuisoma namba tu, watakula, watachoma nyama kwa mwanga ya tochi, Yanga itabaki kuwa Yanga.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans.
Nasema tuendelee kusabikia timu yetu hii, ni mabingwa na itaendelea kuwa bingwa. Sisi tuendelee kuwa na moyo ya kukua, haikati tamaa, kama vile ambayo tunasubiri ile mwaka 4. Sasa ni makati ya kula matunda. Ukiona kisa inafunga sana, ujue inakaribia kupamba ya suka. Sasa kuna pamba ya suka ni makati ya kunyanyua mkono juu. Watasema watakoma. Si unaona vile mji inanyamaza, Sadalama inanyamaza. Mpaka Masai inaamua kutoka Ngesimeti Simanjiro nikuja huku nasabikia Yanga. Wewe ndio useme eti nani ubadilishwe. Usikubali, badilisha nguo lakini usibadilishe timu. Kaa Yanga hapo.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Masai Nyota. Ameniambia kwamba alipewa saa lakini imezimika na haelewi anaiwashawasha vipi. Anachotaka ni kukutana na Mayele ili amwelekeze kwa namna gani hii saa inawashwa. Amebonyeza bonyeza sana lakini ameshindwa. Mpaka kufika hapo niseme sina la ziada. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, ndiye shabiki machachari pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Albert Mringo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.